Zikiwa zimepita siku kadhaa tangu ambapo Tundu Lissu atangaze uamuzi wake wa kugombea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na baadhi ya wanazuoni pamoja na wakongwe wa siasa wakitoa maoni mbalimbali kuhusiana na uamuzi huu ambao ameutoa Tundu Lissu. Nikupitishe katika historia ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo Paul Bonventure yeye ameandika historia, na hii yote imetokana na baada ya Tundu Lissu kutangaza kutaka kugombea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi. Asante. Asante sana. Asante, asante. Asante na shukuru. Asante, asante. Asanteni. Asanteni. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Naomba sherehe zetu tuzihifadhi kidogo. Kutakuwa na muda wa kusherehekea. Sasa tufanye kazi kwanza. Naomba nirudie tena niliyoyasema. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, kama sifa hizo zilivyoainishwa katika ibara ya 10.2 ya katiba ya chama chetu. Aidha, ninapenda kuwajulisheni rasmi kwamba nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika nililowasilisha tarehe 6 Agosti 2024. Badala yake, sasa nimewasilisha kwa katibu mkuu kusudio rasmi la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa katika uchaguzi mkuu ujao.
Paul Bonventure ameandika Bob Makani, mwasisi wa Chadema, akiwa na Edwin Mtei mwaka 1966. Hayati Bobu Nyanga Makani alizaliwa mwaka 1936 katika hospitali ya Kolandoto, Shinyanga. Alikuwa ni mmoja wa watoto wengi katika familia ya mzee Makani. Alipokuwa na umri wa miaka 6 alianza masomo yake kwa huko Shinyanga. Kama ilivyokuwa kawaida ya serikali ya mkoloni Mwingereza hapa Tanzania, wakati huo watoto wa machifu walipelekwa kusoma shule ya sekondari Tabora. Ndivyo ilivyokuwa kwa hayati Bobu pia. Kutokana na uhodari wake katika masomo, Mheshimiwa Bobu Makani alifaulu na kupelekwa katika chuo kikuu cha Makerere kilichopo nchini Uganda, wakati huo kikiwa chuo kikuu cha pekee Afrika Mashariki, ambapo alifuzu na kupata shahada ya kwanza ya uchumi BA Economics. Mwaka 1961 alikwenda chuo kikuu cha Liverpool kilichopo nchini Uingereza, na mwaka 1965 alitunukiwa shahada ya sheria LLB.
Kwa mujibu wa sheria za Uingereza, anayehitimu shahada ya sheria ni lazima vile vile afaulu mtihani wa sheria kwenye Middle Temple, London, Uingereza. Hivyo Mheshimiwa Bob Makani alifanikisha hilo mwaka huo huo na kurejea nyumbani Tanzania. Aliporudi Tanzania, aliajiriwa na serikali kama mwanasheria wa serikali kwa muda mfupi kabla hajapandishwa cheo na kuwa Exchange Control Manager wa Benki Kuu. Hapo ndipo alipokutana na kuwa karibu na Mzee Edwin Mtei aliyekuwa gavana wa Benki Kuu wakati huo. Ndiyo maana haikuwa ajabu alipoanza vuguvugu la siasa za mabadiliko nchini mwaka 1966, Mheshimiwa Makani na Mzee Edwin Mtei walikuwa pamoja. Mwaka 1992 mfumo wa vyama vingi vya siasa ulipokubaliwa rasmi nchini, Mheshimiwa Bob Makani na Mzee Edwin Mtei walikuwa mstari wa mbele katika kuunda chama cha siasa. Mwaka huo huo Bob Makani alistaafu kazi yake ya unaibu gavana wa Benki Kuu ili aweze kuelekeza shughuli zake zote kwenye uanzishaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mheshimiwa Bob Makani akiwa mwasisi wa Chadema. Mheshimiwa Bob Makani akiwa ni mwasisi wa Chadema na alikuwa na kadi ya chama namba 3 baada tu ya kadi namba 1 ya Mzee Edwin Mtei na kadi namba 2 ya marehemu Brown Ngilulupi. Tangu mwanzo kabisa Chadema ikifaidika mengi kwa utumishi uliotukuka kutoka kwa Bob Makani. Kwanza kabisa Chadema kilifaidika na utaalamu wake wa sheria pamoja na busara zake zilikisaidia chama kutengeneza katiba na taratibu za uongozi, administrative structure, ambayo hadi sasa ni msingi wa aina ya uongozi uliojengwa ndani ya chama hicho cha Chadema. Kikao cha mkutano mkuu wa kwanza wa Chadema Disemba mwaka 1991 ndipo Bob Makani akachaguliwa kuwa katibu mkuu wa kwanza wa Chadema. Hali kadhalika, kutokana na usemi uliokuwa kazi ngumu mpe Msukuma, chama nacho hakikuchelewa kumpa Bob Makani kazi ngumu ya kueneza chama kipya Tanzania nzima. Mheshimiwa Makani alipewa kazi maalum ya kukipeleka chama mikoa ya Morogoro, Kigoma, Tabora, Singida, Mwanza na Rukwa. Hapa pia ikumbukwe kuwa wakati huo kuanzisha chama kipya ilionekana kama ni uasi au uhaini, na kwenye mikutano mingi ya hadhara kwenye mikoa hiyo alipokelewa kwa matusi na mara nyingi matusi na mawe. Kwenye mazingira haya magumu na ikizingatiwa kuwa chama hakikuwa na ruzuku, alitumia rasilimali zake bila uchoyo ili kukijenga kile alichokiamini kuwa ni chombo cha ukombozi wa wananchi kwa ajili ya maendeleo ya watu wake. Bob Makani aliwahi pia kushika nyadhifa zifuatazo: mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la ndege Tanzania, mkurugenzi wa bodi ya Williamson Diamonds, mkurugenzi wa bodi ya Tanzania Breweries, mkurugenzi wa bodi ya Benki ya Taifa ya Biashara na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Law Society. Kutokana na ujasiri wake Bob Makani kama katibu mkuu wa kwanza wa chama hicho, ndipo baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliwahi kutamka wazi kwamba Chadema ndicho chama pekee cha upinzani alichoona kina sera na mwelekeo sahihi. Akakitumia kama mfano wa kisiasa chama chake cha CCM kuiga utengenezaji wa sera zinazoweza kutekelezwa. Mwaka 1998 Bob Makani akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, wadhifa aliyoshika hadi mwaka 2003 alipomaliza muda, na wakati huo akaendelea na kazi zake kama mwanasheria wa kujitegemea, lakini akibaki kuwa kiongozi na mshauri wa chama hadi kifo kilipomkuta. Hiki ndiyo kilikuwa chama sahihi wakati huo. Hii ndiyo historia fupi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilipoanzia hadi hivi sasa. Ameandika Paul Bonaventure kupitia ukurasa wake wa Twitter zamani, ambapo sasa hivi unaitwa X. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa na update mbalimbali.